Niambie, mechi ya kwanza mnapoteza, pengine nasikia na kelele za mashabiki hapa, imekuwaje? Niambie matokeo haya yamekuwaje kwako?
Ni football, ni matokeo ya kawaida sana kuyapata, especially ukiwa unakutana na timu ambayo uliipa heshima yake kabla, na ndio maana kwenye mazungumzo yangu yote sijawahi kuifanyia dhihaka KMC. Mara zote ni timu ambayo inatupa wakati mgumu tukikutana nayo, na hususan kwenye uwanja huu wa Uhuru ni timu ambayo ukicheza nayo inabidi uingie kwa discipline sana, na tuliwapa discipline ambayo walipaswa kupewa. Mwisho wa siku wamepata matokeo mazuri zaidi yetu. Of course tumefunga goli lakini haikutosha, na pengine inawezekana ni kwa sababu ya changamoto mbili tatu, kutumia nguvu zaidi pengine kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Akhdar, lakini tumepoteza mchezo, so focus yetu tena sio mchezo huu ambao umeshamalizika. Tunafikiria mechi kubwa zaidi ambayo inakuja tarehe 27 dhidi ya Simba Sports Club, kuwa karibu zaidi na mashabiki wetu, lakini kama haitoshi kuhakikisha kwamba tunaipa team support ambayo inapaswa kuipata, na mwisho wa siku twende kwenye hatua nzuri kwenye huo mchezo.
Unaakisi nini matokeo ya leo, yanaakisi nini kuelekea mchezo ujao? Ingalikuwa tumeona KMC wamemiliki mpira zaidi yenu siku ya leo.
Zaidi ni kwamba unajua Waswahili wanasema kwamba ukifanya kitu tena kutoka kwenye kuanguka haukifanyi kama mpuuzi ambaye anaanza, unakifanya kama mjanja aliyetoka kwenye experience. You don't start from the afresh, you start from the experience. Kwa hiyo kupoteza mbele ya KMC nafikiri kuna kitu ambako kinatoka kwa mwalimu. Mwalimu ameona ambacho kilienda vibaya kwenye mechi hii, kizingatia kwamba mechi inayokuja ni dhidi ya Giants, miongoni mwa Giants wa Tanzania ambao tuko nao kundi moja la Elites Tanzania. Anajua kwamba kitu gani kinapaswa kufanyika, na mwisho wa siku obvious watapata game nzuri. Unajua ni Mzizima Dabi tu, sio? Ni Simba na Azam, ni Azam na Simba. So it's obvious kwamba inakwenda kuwa mechi nzuri, lakini hatutaenda tukiwa tumeweka mikono nyuma. Tutakwenda kwa discipline kama ambayo tulitoa leo kwa KMC, tukiwa na nidhamu ya hali ya juu kwa mpinzani, lakini hatutawapa mchezo rahisi, na wakikaa vibaya pia tutawapasua.
Mchezo labda mchezo wa kwanza kama wanavyosema football na matokeo ya kikatili. Siku ya kwanza tunalala upande wa kushoto, mnakwenda kukutana na mnyama sasa Simba Sports Club. How proud are you kuwa kitengo cha habari cha Azam, lakini kwa tahadhari kiasi gani unakwenda wewe? Maneno yale ambayo ulisema kwanza, matokeo yangu hayatakuwa kama ya wale. Sasa hivi inakuwaje?
Ni of course that is football. Yaani tukiwa tunazungumza mpira wa miguu hautamani kuona unaizungumza timu yako in a negative way. Timu yako mara zote utaizungumza kwenye njia ambayo imenyooka, na hiki ambacho wamekionyesha leo, hatujacheza vibaya, ni matokeo yameamua hivyo. Simba tutaenda nao pia tukiwa tunawaheshimu na tunawaheshimu sana, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo ukikutana nazo ukiwa na wakati mbaya itakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tutawapa nidhamu ya hali ya juu Simba Sports Club. Tutasahau kwamba tulipoteza mbele ya KMC leo, lakini tutakwenda kucheza kama mabingwa kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu tunajua kwamba unamaanisha kitu gani mbele ya mashabiki wetu, na tunawahamasisha pia na kuendelea kuwapa moyo mashabiki wetu kwamba kwa sababu mchezo ujao tunacheza nyumbani, wajitokeze kwa wingi pale kwenye uwanja ambao mchezo utafanyika, kuhakikisha kwamba wanaipa support timu ya kutosha, na mwisho wa siku will be the best kwenye hiyo mechi.
Nimekuona baada ya mechi umekuja kwenye mashabiki wa Azam FC, mnapiga picha, unazungumza nao, japo wengine wana kauli kali kidogo, wanaambia mtarudi Ghana nyinyi kina Mo, mtarudi kwenu nyinyi, hatufurahishi na kile ambacho mnakifanya. Umegundua nini?
Okay, kama kuna kitu ambacho shabiki anatakiwa kukifanya kwa ubora ni hicho cha kusema vibaya timu ikiwa inafanya vibaya na kushangilia kwa nguvu timu ikiwa inacheza. Lakini kama haitoshi ni kuisupport timu yake pale ambako inatakiwa. Hii ni objective ya kwanza, kuisupport timu vile inavyotakiwa. Najua kwamba wameumia mashabiki, hata mimi pia sikufurahishwa na matokeo of course, lakini najua kwamba ni mpira wa miguu. Sasa kwangu mimi kwa sababu ni taaluma nitasema kwamba ni matokeo ya kawaida football. Kuwapa moyo kwamba kilichotokea ni football. Wao wana sehemu maalum sana kwenye mioyo yetu, na ndio maana hata kwenye interview zote kuanzia radio na TV nilizofanya nilimwambia shabiki wa Azam FC, jipige kifua ulipo kwamba wewe ni mtu wa thamani sana ndani ya kikosi hiki cha Azam FC. Timu kwanza imeshaondoka, tizama tumebaki sisi wawili hapa, wanachama, mashabiki, alafu kuna mimi. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu kuliko mtu yoyote kwenye timu yetu. Kulikuwa na haja ya kuzungumza nao angalau kwa nukta chache, kulikuwa na haja ya kuwapa moyo na kulikuwa na haja ya kuwaambia tena kwamba wanaokuja mbele yetu tarehe 27 tutawapasua, kwa sababu kuanguka kwenye mechi hii kunatupa namna ya kujipanga bora, tulikosea wapi, alafu tuongeze na kitu extra, Tutafanya vizuri kwenye mechi inayokuja. Ni kama mwanafunzi tu. Atasoma masomo ya kila siku, jioni ataingia tuition, then atafika muda atafanya mtihani. Average yetu itakuwa ni B na A kwenye mechi inayokuja.
Tumalizie hapa. Ahmed Ally alikuwa anaangalia mechi yenu leo.
Potelea mbali.
Unamwambia unaenda kutana
Mwambie angalie zinazohusu timu yake. Kila mtu ashinde mechi zake saizi. Yeye akasema anaangalia, mimi nitaangalia ya kesho kutwa.
Hiyo ambayo mnakwenda kukutana nao.
Tarehe 23 Nice anacheza. Taangalia, maana najua Ali Ahmed wote walikuwa wanaangalia hii mechi.
Hiyo.
Kwa hiyo kwa sababu wao wameangalia mechi yangu leo, na mimi nitaangalia mechi yao tarehe 23.
Nikushukuru.
Kesho tena.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow. Oh, in! Wow.